Halo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Naam, Mheshimiwa Mwenezi.
Habari za majukumu?
Nzuri sana, habari za Kahama huko?
Njema. Ninafahamu nimekupa kazi ya Manyara Babati,
Ndio.
lakini leo niko hapa Kahama kwa mzee wetu Kishimba.
Ndio.
Huu mkutano huu watanigawana.
Wanataka kukugawana eh?
Huu mkutano huu nawaza namna ya kuchomoka, na mikutano karibia mitatu mbele yangu, lakini moja ya eneo
Nipo backup yako hapa mheshimiwa.
moja ya jambo linalonichelewesha kwenda ni migogoro ya ardhi,
Ndio. Ndio.
na kwa maelezo ya wananchi wako
Ndio.
hawaridhishwi na watendaji wa ardhi wa hapa Kahama.
Hilo nalichukua moja kwa moja Mheshimiwa Mwenezi.
Sasa baada ya bunge,
Ndio.
natamani uwasiliane na mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa chama wa mkoa na kamati yake ya siasa,
Ndio. Ndio.
mpange tarehe na wao watatangaza wilaya nzima ya Kahama mwenye mgogoro wa ardhi aje, alafu wewe uwe msimamizi kuona watendaji wako, je, wanawahudumia vizuri wananchi?
Ndio. Mheshimiwa, ninachoweza kukuahidi hapo, tunakuja kuifungua kliniki kubwa ambayo itafanya kusikiliza matatizo ya wananchi wa Kahama
Ndio, ndio,
immediately baada ya bunge, kama nilivyokuahidi kule Manyara.
ndio, ndio,
Nitakapotoka Manyara nitakuja Kahama. Wawe na amani kabisa wananchi, tunataka tuje tusikilize matatizo yao, na kama nilivyokueleza wakati nikijibu yale maswali ukiwa Kahama, na mimi ni Manyara.
ndio, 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 ndio,
Sasa hivi tunafanya reform kubwa sana. Moja ni kupitia nidhamu ya utendaji ya watumishi wetu.
sawa kabisa,
Kwa hiyo nitakapofika hapo Kahama, na wakati mwingine hata kabla sijafika hapo, tutaanza utekelezaji wa kufuatilia utumishi wa watumishi wetu.
sawa kabisa,
Tunachotaka ni kunyoosha mapito, kwa sababu wananchi wanataka viwanja na sisi ndio tunafanya kuchelewesha viwanja vyao.
sawa kabisa.
Kwa hiyo naomba wananchi wawe na amani ya kutosha tu. Ninakuahidi na nitatekeleza.
Nakushukuru sana naibu waziri.
Asante sana.
Hebu mpe microphone mama.
Nyumba yangu wameing'ang'ania. Mheshimiwa, ninaomba unisaidie, ni miaka mingi nimeteseka. Mama mjane, mume wangu amefariki, alipata ajali hapa Kahama. Mimi nilikuwa ni mojawapo waathirika wa sekondari.
Niambie shida yako nini?
Shida yangu ni nyumba yangu, wameniambia afisa wanikatia hati. Waliponikatia hati sasa hivi wananikimbia. Hata mkuu wa wilaya makamu wake alinifukuza ofisini. Anasema we mama, sisi hiyo nyumba ni wapangaji wako. Wakati wale watu baba ni wavamizi tu, walivamia eneo langu, wakavunja vunja nyumba zangu, wakajenga nyumba zao. Baba, mimi nachotaka tu limoja, uniondolee hao watu, maana mimi nahangaika na watoto wangu wameshinda hata kwenda chuo.
Ah, twende taratibu tu. Ukiongea hapo kalia utanipa nafasi ya kutokutumia akili, nitatumia hisia.
Nisaidie. Nisaidie, nisaidie baba.
Wewe niambie, una hati ya hilo eneo lililovunja?
Nina hati ya kwanza, ni hati miliki ya halmashauri ya mji.
Haya, afisa ardhi njoo usome hizi document.
Yes. Yes.
Mheshimiwa Mwenezi, hizi dokumenti zipo sahihi. Huyu mama tulishampatia hati, lakini kiwanja chake kimevamiwa, kuna mtu amejenga. Mara ya mwisho tulimuelekeza aende baraza la nyumba akachukue notes ili yule mtu apewe notes ya kuondoka kwenye kiwanja chake, na baraza la nyumba alifika. Sasa hajatupa mrejesho.
Mama, tufanye hivi. Mama, tufanye hivi.
Wamevunja na nyumba zangu ambazo zilizokuweko.
Mama, sikiliza basi. Mama unatia huruma mpaka naogopa. Tufanye hivi. Sikiliza basi. Mkuu wa wilaya huyu hapa. Na kuachia mkuu wa wilaya. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Anaenda kuwaondoa. Nyinyi watu wa ardhi, mpeni taarifa mkuu wa wilaya juu ya haki za huyu mama. Kama mnatuambia hiyo ardhi ni ya kwake, kiwanja ni cha kwake, lazima tulinde hati tuliomilikisha huyo mama, si ndio? Haiwezekani mtu ana hati zake, ana document, kwa sababu ni maskini, wanabomoa nyumba zake afu wanajenga nyumba zao. Sio serikali ya Dr. Samia. Haya, msikizeni dada yetu.
Mheshimiwa, shikamoo.
Marahaba.
Kwa majina naitwa Neema Bernardo. Mgogoro hospitali tunahangaika sisi mheshimiwa.
Watu wanaenda kujifungua, lakini tunaita manesi wanasema zaa tu, afu tukiwaambia nataka hela. Mimi tena kinachoniumiza mheshimiwa, wafukuza mheshimiwa, uliza kina mama wanaenda kujifungua hospitali, tunaumizwa.
Hospitali gani hiyo?
Ni kama hii.
Eh? Wanataka hela? Haya, taarifa nilizo nazo, mkuu wenu wa mkoa na mkuu wenu wa wilaya wameamua kushughulika na watu wanaofanya ubadilifu. Niwaombe, na nimeona jana nadhani. Haya, labda mkuu wa wilaya aje hapa mbele atupe majibu ya hapo, sawa? Haya, mkuu wa wilaya njoo tupatie majibu.
Kahama oye! Mheshimiwa Katibu,
Hilo bango shusha tu kidogo ili watu wa kamera wasipate nafasi ya kupata shida.
Mheshimiwa Kiongozi, Katibu wa Itikadi, Uenezi na Mafunzo Chama cha Mapinduzi, kwa heshima na taadhima, naomba nitumie fursa hii kumjibu mwananchi wetu huyu ambaye hakika ana uchungu sana. Ni kweli kumekuwa na changamoto nyingi kwenye hospitali ile ya Kahama Manispaa, na hatua za kwanza ambazo tulichukua ni kusimamisha baadhi ya madaktari na wasaidizi ambao ni wauguzi. Tumeshawasimamisha, lakini hatua ya pili ambayo tumechukua ni kuhakikisha kwamba aliyekuwa DMO wetu wa wilaya na mganga mfawidhi wanatupisha kwenye wilaya ya Kahama. Kwa hiyo hatua tumeshazichukua.
Hapo sawa eh? Haya, hatua hiyo inatoa taswira kwamba serikali yenu imechukua hatua na inajali na isingependa kuona mnaendelea kufanya nini? Kuhangaika, si ndio?